Anauliza unaweza ukatupa tafsiri ya aya ya pili hadi ya tatu ya Suratul Insan? Alafu Allah akasema hivyo kwa nini?
Watu wa makadara wanauliza.
Naam.
Suratul Insan aya ya pili mpaka ya tatu, Allah tabaraka wa taala anatusimulia, anatuambia eti inna khalaqna al-insana min nutfa, tumemuumba wanadamu kwenye tonye amshajin lililochangwa, na bitalihi faja'alnahu samian basira, tukampa mtihani tukamjalia mwenye kusikia mwenye kuona. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumemwelekeza mwanadamu imma mwenye kushukuru au mwenye kukufuru. Tumemwelekeza mwanadamu ima mwenye kushukuru ima mwenye kukufuru. Yani hapa aya inajitamka wazi wala haina tatizo. Allah alimwelekeza mwanadamu ima mwenye kushukuru mwaminifu au mwenye kukufuru muovu wa motoni. Hidayah hapa ni nini? Alhidayatu huna tanqasimu ila qismaini. Huyu uongofu wa Allah ametaja hapa huko vipengele viwili. Uongofu ambao Allah ametaja huko vipengele viwili. Uongofu wa yeye Allah tawfiq, kumwafikisha mwanadamu. Inna hadainahu, si ndio tumemwelekeza, tukamwelekeza, tukamuongoza, bwana wewe kuwa mwaminifu. Sisi Allah anasema mimi ndio nimwambia wewe ndio kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, na nikampangia hivyo na huko peponi. Huyo ni uongofu wa kwanza. Na huyu tukamuelekeza kwenye ukafiri, utakuwa kafiri utaingia motoni. Huyo ni utashi wa Allah. Wama tashauna illa yasha Allah, hamwezi kutaka mpaka Allah atake. Na uongofu wa pili hapa ni samian basiran, kama jinsi aya ya pili imetamka samian basira, mwenye kuona mwenye kusikia. Tukampa mtu macho na masikio, tukampa na mtu akili aweze kujichagulia njia sahihi au peponi, akichagua njia isiyokuwa sahihi au motoni. Kwa hiyo ni mautashi mawili hayaachanagi mara nyingi kwenye Qur'an. Utashi wa mwanadamu, Allah alimpa mwanadamu kutaka, na ndio maana mimi hapa nimetaka kukaa kwenye darasa hapa, na wewe uenda umetaka kukaa unasikia darasa, tunapata thawabu wallahi, alhamdulillah inshallah. Na baada ya darasa utataka kutoka, na kuna mtu atatoka kabla ya darasa, utataka ulale mapema, utataka ulale umekula au umeshakula kabla, utataka uamke alfajiri usali, umetaka wewe ndio umetaka, utataka uende kazini, umetaka wewe. Lakini hayo yote ambayo umetaka Allah alikuwa shayataka. Lolote ukalolifanya ujue kama Allah ndio ametaka ulifanye, ni zuri au libaya. Kama Allah hangetaka ulifanye halingefanyika. Sio kama Allah hataki leo ingie kwenye darasa, simu inakukatalia, Zoom inakataa kufunguka. Mbona Zoom inakataliaga mimi? Au hujasikia watu wanakuambia mimi siwezi kufungua Zoom? Allah hajataka uingie kwenye darasa. Sawa. Liman shaa minkum yastaqim, atakayetaka miongoni mwenu awe na istiqama, awe mwaminifu. Wama tashauna illa yasha Allah, hamwezi mkataka mpaka Allah atake. Sasa ule utashi wa Allah, Allah alituficha. Sasa maadamu Allah ametuficha, inabidi tupambane, tufanye uzuri. Na ndio maana siku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim yuko na maswahaba kwenye makaburi, akawaambia ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa sehemu yake peponi anajulikana, motoni anajulikana. Wa peponi huwa anajulikana, wa motoni anajulikana. Wakaambia kumbe sasa tuikae zetu mgujwa mwingine tusifanye vitendo, tuongoje wa peponi wa peponi, wa motoni wa motoni. Mtume akamwambia la, i'malu, hapana, fanyeni uzuri, tafuteni pepo. Fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mtu amerahisishiwa kila alichoumbiwa. Mtume akasema hapana, fanyeni. Si unaona, mimi napenda kutoa mfano wa kidunia. Huu mfano wa kidunia tuchukue kwenye akhera, hatutauliza maswali mengi sana kuhusu masala makadara. Kazi unaenda kutumika wewe, unatumika vizuri mpaka mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Allah ndo ametaka utumike hivyo na mshahara ashakupangia. Kwa nini unaenda kazini sasa? Usiseme hivi Allah kama shanipangia mimi nangoja tu hela zitakuja. Kwa nini unaamka mapema unajisumbua unaenda kazini? Kwa nini? Basi na akhera ndo hivyo. Akhera Allah ashakupangia, kama ni peponi ashakupangia. Kwa hiyo pambana, sali, swaumu, sikia madarasa, ashakupangia.
Hayo yenye ulichagua umetaka wewe ndio Allah atakuwa ametaka utaingia peponi, kwa sababu alikuficha, hujajua yenye alikupangia. Kwa nini unasema tu acha sisali sasa kama Allah atupangia makadara? Kwa nini? Kwa hiyo lazima tuweke utashi wa Allah na tuukubali kama utashi wa Allah uko juu ya utashi wa wanadamu. Inna haula yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na badalna amthalahum tabdila inna hadhihi tadhkira faman sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila wama tasha'un. Aya nyingi Sheikh, Suratu Dahr hiyo hiyo ya mwisho, aya za mwisho mwisho. Inna hadhihi tadhkira ni ukumbusho, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila, atakayetaka atachukue huyu ukumbusho ni njia amfikie Mola wake, wa matashaun, hamwezi mkataka mpaka Allah atake. Sasa ule utashi wa Allah ametufichaga. Sasa kama ametuficha, inabidi tupambane katika dunia yetu, tutafute mazuri katika akhira yetu, tutafute mazuri, wallahu alam.
Naam Shekhe, kwenye swali lake alikuwa alimaanisha kwa nini Allah katuambia hiyo aya, na mtu anaweza kuwa mwema baadaye akawa muovu, ni makadara?
Bila shaka yote makadara. La, Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam anasema la yakunu fi mulki llah illa ma arada Allah, au kama qala, alitokei kwenye ufalme wa Allah isipokuwa lile Allah ametaka. Kwa hiyo mtu ambaye mwanzo atakuwa mzuri, mwisho mambo yakaharibika, Allah ndiye alitaka hivyo. Allah ndiye alimpangia mwisho wake utachafuka, utakuwa mbaya. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema mara nyingi inakuwa ni kutokana na mambo ambayo uliyafanya, ile ibada ulikuwa hauifanyi kwa ikhlas, kufanya ile ibada kwa kujionyesha, tena Allah akufedhehesha mwisho. Lakini ukifanya ibada kwa ikhlas, kwa utulivu, kwa nini Allah hatakufedhehesha mwisho, wallahu alam.